Ukiulizwa ni ipi misingi mitatu ambayo ni wajibu kwa mja au kwa mtu kuifahamu, jibu na kusema ni mja kumjua Mola wake na mja kuijua dini yake. Ay maarifatu al-aslu thani, kufahamu msingi wa pili, wa huwa dinuhu alladhi kullifa al-amalu bihi, ni ile dini yake ambayo mja amekalifishwa kuifanyia kazi. Wama tadammanahu min alhikma warahma wa masalih alkhalq, na yale yaliyofungamana na hii dini miongoni mwa mambo yaliyojawa na hikma na rahma na yale ambayo yana maslahi na viumbe. Wadarul mafasid anha, na kuzuia ufisadi katika dini. Wa dinul islam man taammalahu haqqa taammul, na dini ya Uislamu yeyote atakayeizingatia ukweli wa kuizingatia au atakaye itafakari katika uhalisia wake, taammala mabniyan ala alkitabi wa sunna, atakuta dini hii ya Allah mwongozo wake na utaratibu wake umejengwa kupitia Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Arifa annahu din alhaq, kwa kuzingatia, yani ili mtu aweze kuifahamu hii dini akisoma Qur'an na akasoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani bila ya kuwa na shaka ataifahamu kuwa hii dini ni dini gani? Ni dini ya haki. Lau wasiokuwa Waislamu wakaelezewa kupitia tu Qur'ani na Sunna, wala kuto kutumia chochote kile zaidi ya Qur'ani na nini na Sunna, akasikiliza kwa masikio ya kutaka kuitambua haki na akasikiliza kwa masikio yasiyokuwa ya kutaka kubishana, basi moja kwa moja kwa kusikiliza Qur'ani inavyofasiriwa na inavyoelezewa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo moja kwa moja atafahamu Uislamu kuwa ni dini ya haki, wala hawezi kusita kukiri hilo. Itabaki tu kuamini kwake ni uamuzi wa nini, wa nafsi yake, lakini kukiri kwenye akili kwamba hili linaloelezwa kuhusu Uislamu ni dini ya haki, hatopinga, kama ilivyokuwa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Yeye alikiri kwa maneno na alikiri kwa vitendo, japo kuwa hakuamini kwa kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Alikiri kwa maneno vipi? Alisema laula masabata, lau isingekuwa na hofia kutukanwa na kuambiwa na jamaa zangu, wewe mtu mzima sasa unamfuata kijana, la wajadtum samhan bidhalika mubina, yani mngenikuta tokea mwanzo mimi nishaweka wazi kwamba mimi ni nani, ni Muislamu. Sasa aliwahi moja kati ya makafiri kipindi hicho akaenda kusikiliza Qur'ani. Alivyoenda kusikiliza Qur'ani ilivyokuwa ikisomwa, akasema hakika hakika hiyo sio uchawi, bali ni maneno ambayo ni kama vile mti, ni kama vile ni mti. Akaanza kuisifia Qur'ani, mti ambao chini yake una shina lililokuwa na limekita kwenda chini, alafu huo mti una matawi na matawi yenyewe yana matunda. Akarudi kuambia jamaa zake vile, wale jamaa zake wakamsonga na kumzonga na maneno, wakamwambia haya maneno ukiyasema, yani yatasababisha kwa wewe ulivyokuwa ni mfasaha wa lugha ya Kiarabu, umeikiri Qur'ani ya Muhammad, La shaka watu wengi watakimbilia kwenda kuifuata dini ya nani? Ya Muhammad. Hebu badilisha kila alivyokuwa anatafuta la kubadili ili isiwe ndio hivyo alivyosema. Mwisho akasema innahu la sihrun yu'thar, hakika huu ni uchawi ambao ukiusikiliza unakuathiri. Hilo ndio neno ambalo alifika akamaliza baada ya kuwa jamaa zake wamemzonga na kumwambia, bwana wewe utatuharibia watu wetu. Sasa walishakiri wenye kukiri tokea mwanzo, na hata leo hii yeyote atakayesikiliza Qur'ani inavyofasiriwa na inavyoelezewa, kuelezea Uislamu na kumuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, yatosha kukiri kwamba Uislamu ni dini ya haki. Itabaki yeye uamuzi wake kwamba atasita kuingia, na lau akichukua maamuzi ya mtu mwenye akili timamu ya kuchagua chaguo lililokuwa bora, ataingia katika dini ya Uislamu. Wa annahu dinu alladhi la taqumu masalihu alkhalqi illa bihi, ni dini ambayo kamwe haitotokea dini ambayo itasimamia maslahi ya viumbe vya Allah kwa ujumla wake isipokuwa ni dini ya Uislamu peke yake. Peke yake ndio ambayo inaweza katimiza yote hayo. Wala yambaghi an nuqisa al-islama bima alayhi almuslimuna al-yawm, haifai kuanza kupimia Uislamu kwa kumtizama Uislamu mmoja mmoja, mbona fulani hayuko hivi, mbona fulani hayuko hivi, bali sheria ya Uislamu iko clear, iko safi, haina dosari wala haina kasoro. Mapungufu utakayokuta kwangu haimaanishi ndio Uislamu. Mapungufu utakayokuta kwa mwingine haimaanishi kwamba ndio sheria inavyosema hivyo. Bali haifai kuupima Uislamu kwa kumtizama mtu mmoja mmoja, bali ni kuitizama sheria na vile Allah anavyoagiza. Fa innal muslimina qad farratu fil ashiya kathira, Waislamu wamezembea katika mambo mengi ya Uislamu, ima kwa kuwa hawajui wengi wetu, ima kwa kuwa sheitani amewaghilibu, ima kwa kukusudia, na yote yanaweza yakawa yapo. Na asilimia kubwa ukisema tufanye sensa katika Waislamu waliosoma na Waislamu ambao hawajausoma Uislamu, unakuta 1% katika 100 ndio waliousoma Uislamu. Hawa 99 wote ni wajinga. Sasa ukitizama 99 ya wajinga Waislamu ambao hawajausoma na wanafanya mambo ya hovyo, huwezi ukasema ndio Uislamu unasema hivyo, kwa sababu asilimia waliousoma Uislamu katika asilimia yote ya Waislamu ni 1% tu ndio ambao wameusoma ni Uislamu. Wengine labda 5% wameusoma lakini hawajafika katika kuuelewa. Ukichukua asilimia nyingine wengi inawezekana pia wamesoma katika mtiririko ambao sio sahihi. Kunazo khuzaabalati, khurafati, bidaati, dalalati na mambo mengine ambayo pia naye yanakoroga, yanajalia Uislamu bado unakuwa complicated. Kwa hiyo hatuwezi tukasimama kupima Uislamu kwa kuangalia mtu mmoja mmoja. Waliousoma katika Uislamu wote na Waislamu wenza, yani Waislamu wote ukitizama milioni ya Waislamu waliousoma ni 1%, alafu ambao hawajausoma ni 90 na ngapi? 99. Sasa 99 hapa, katika hao 99 wapo ambao pia hawaufuati, wapo ambao wanaufuata lakini nako pia hawako katika njia sahihi, wapo ambao pia washaingiziwa takataka zingine, bado kuna mkorogeko mkubwa. Nasallallahu salamata wal afia. Fa innal muslimina qad farratu fil ashiya kathira, Waislamu wameshazembea, wameshakosea katika mambo mengi. Wartakabu mahadhira adhima hatta kaanna al-aisha bainahum fi ba'd al-bilad al-islamiyya ya'ishu fi jawi ghairi islam. Tena mbaya zaidi, hawa hawa Waislamu ndio ambao wameingia katika makosa makubwa makubwa na mengi, na jambo ambalo yule anaoishi katika jamii ambayo inaitwa ni ya Waislamu, basi wana muonekano Wa mambo ya hovyo kama vile sio Waislamu. Na kitu kinachofanya hivyo ni kwa nini? Ni ujinga ndio mkubwa kuliko nini? Kuliko taaluma na maarifa. Ndio inayopelekea leo hii mambo yanafanywa ya hovyo na Waislamu. Wadinu lislam bihamdillahi ta'ala mutadamminun li jami'i almasalih allati tadammanatuha aladyan sabiqa mutamayyizan 'alayha bikawnihi salihan likulli zamanin wa makanin wa umma. Dini ya Uislamu ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni dini ambayo imefungamanisha maslaha na manufaa ambayo hayo hayo manufaa ndiyo yale yale ambayo yalikuwa yaliyoletwa na manabii waliopita. Hakuna jambo katika Uislamu lililo jema isipokuwa Uislamu umefanya nini? Umeliamrisha. Hakuna jambo ovu isipokuwa Uislamu umefanya nini? Umeshaukemea. Kwa maslahi yote yaliyokuja na manabii waliotangulia ndiyo yanatajwa na maslahi yaliyo katika Qur'ani na Sunna. Na madhara na makatazo yaliyokuwa yamebebwa na manabii waliopita ndiyo yaliyokuwa amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tena Uislamu ni dini ambayo inafaa kila wakati na kila sehemu. Hauna sehemu katika sheria ya Uislamu tunasema hii bwana, unajua ilikuwa inafaa kipindi hicho alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, sasa hivi haitufai. Hapana, bali hii ni dini inayotufaa kila nyakati na kila sehemu, kila nyakati na kila sehemu. Hakuna sehemu wanasema hili, unajua sheria hii ilikuwa kipindi hicho tu, sasa hivi ishakuwa haifanyi kazi tena. Nani anaweza kusema hivyo? Au nani ana mfano wa kusema kwamba hii sheria bwana kwa sasa hivi inatuumiza, haituhusu tena? La, bali kadiri zama zinazokuja unakuta Uislamu ndio ulishakurahisishia zaidi mambo, tofauti na wewe ambao unaweza kudhani kwamba Uislamu ni nini? Ni mzito na ni mgumu. Tuko pamoja? Yaani kadiri zama zinavyoendelea unakuta Uislamu ndio umeshakuwa mwepesi zaidi kuliko hata hicho kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukikitolea mfano, zama ya mwanzo kabisa ilikuwa waliamrishwa Waislamu 10 waweze kupambana na Waislamu 200 kwenye jihadi. Waislamu 10 waweze kupambana na Waislamu 200, kwa maana kila mtu apambana na watu wangapi? Watu 20. Ikaondoka, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawahafifishia hiyo amri. Watu 100 waweze kupambana na watu 200, kwa maana kila Muislamu apambana na watu wawili katika jihadi. Hiyo ni takhfifu. Kwa pamoja. Lakini kadiri amri zinavyokwenda, yaani kadiri zama zinavyokwenda, takhfifu inakuwa ni kubwa, ama sivyo? Yaani Uislamu waliokuwa nao akina Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu ilikuwa ni Uislamu mzito. Mtu ni tajiri, ana mali, lakini ana sweta kutoka Madina mpaka hadi Maka kilomita zaidi ya 400, amepanda mnyama, anajua lote linamuishia, anaenda haji. Hija ya leo kwa tajiri wa leo ni hija ya zama hizo? La, hija ya leo mtu anaenda na kiyoyozi, anarudi na kiyoyozi, ama sivyo? Sio hija iliyokuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Uislamu umekuwa ni mwepesi zaidi kuliko ilivyokuwa enzi za maswahaba. Maswahaba ilikuwa ni uzito. Kipindi cha maswahaba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuwa hata na kibatari. Haukuwa hata na kibatari hichi cha kuwasha na mafuta ya taa. Hapakuwa na tandiko hata hili la yale manyasi. Achilia hili bosati. Na maana walikuwa na swali na changarawe, kama sivyo? Hapakuwa na vyoo msikitini. Juzi kama sio jana, na mtu mmoja akaja kuni challenge. Akaniambia sasa nime msikiti mzuri mashallah.
Sasa kuna vitu mimbao nimeiona kule mmeweka nyuma ya msikiti, hivi ni vya nini? Nawaambia hivyo tumewarahisishia Waislamu, akitaka kufanya sutra anaweza kukiweka mbele akaswali. Tuko pamoja? Akanambia hii sasa si tunaleta uzushi? Nikamwambia uzushi wa nini? Si haikuwepo kwenye kipindi cha Mtume? Nikamwambia ndiyo, hakuwa vimechongwa na fundi seremala kama hivi, lakini Mtume alikuwa na kitu kinaitwa anaza, fimbo ina kama ncha hivi anachomeka. Akasema si alikuwa anatembea nayo? Nikamwambia ndiyo. Sasa kama alikuwa anatembea nayo, si na mtu kila chochote atakachokuwa nacho aweze kukiweka kama atahitaji kutumia kama sutura, si akiweka. Akanitolea mfano, alikuwa na kakibegi. Nikamwambia sasa yule ambao hajatembea na kakibegi na amehitaji kufanya hivyo atafanyaje? Kaambia ataweka, atasogea hata mbele. Nimemwambia hakuna hata chance ya kusogea kwa mbele, afanyeje? Atasimama kwenye nguzo. Kwenye nguzo hakuna nafasi. Ili muhimu ni kwamba alitaka kujenga hoja, itakuwa ni uzushi. Nikamwambia hii ni kama huduma tu ambao unaweza kaikuta kunazo nyingi kuliko wewe ulioiona hiyo. Nikamwambia unaonaje tuondoshe mazuilio kwa sababu hayakuwepo. Akaniambia sasa tunatumia tu akili. Nikamwambia basi na hii leo tumetumia akili. Nikamwambia unaonaje tutoe vioo kwa sababu kila mmoja akachukulia uzu nyumbani kwake. Akaniambia kumbe ni huduma. Nikamwambia hivi vitu havikuwepo, lakini tunarahisisha kulingana na mazingira tulionayo, sababu hapakuwa na taa, hapakuwa na feni, hapakuwa na vioo. Ilitakikana kila Muislamu akachukua ulia usiku huko wapi? Nyumbani kwake. Nikamwambia yeye, pangekuwa hamna choo leo hii ungeweza kuja msikitini ukachukua huko? Hapana. Sasa tufanyeje? Tuvitoe, sio? Maana toa itakuwa ni bidaa hii. Mwisho akaufunga mdomo akafanya nini? Akanyamaza. Sasa Uislamu umekuwa ni rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi cha Mtume Muhammad. Hapakuwa na vioo, hapakuwa na feni, hapakuwa na taa. Ina maana watu wanaswali usiku alfajiri kiza mpaka wanakuja kutambuana baada ya kuwa nini? Kumesha swala imeshamalizika, kumesha pambazuka. Ndio akimwangalia mwenzake, kumbe alikuwa ni Hamisi, kumbe alikuwa ni Omar. Lakini mwanzo alikuwa hawajatambuana kulingana na kiza. Tuko pamoja? Zamani hapakuwa na maspika, mtu anapanda juu, ikitokea na sauti ya kupaa ndio inaweza ikakufika kokote uwapo. Leo hii huna spika, hata kwenye simu yako unaweza kukuta unaweka alamu tena ya adhana, kisha jigonga tu unajua sasa hivi ni muda wa nini, wa swala, naweza nikaanza kukaribia. Hizi kheri zote kadiri zama zinazokaribia Uislamu unakuwa ni mwepesi, lakini imani zinakuwa ni ndogo na ni duni. Tuko pamoja? Hapakuwa na vitabu vya kuweza kusoma kama hivi. Hata huo msaafu hapakuwa na msaafu ambao umewekwa sasa maswahaba akifanya muraja kwa ajili ya nini? Kile walichokisikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali ilikuwa akisema hivi, kama ninavyoongea ndio watu washahifadhi hizo aya. Tuko pamoja, wanaulizana Qur'an, aya gani imeshuka leo? Wale waliokuwepo wanawafikishia wale ambao hawakuwepo, na wanahifadhi vile vile ilivyokuwa imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hii haujaisoma, kunao msahafu uko pale, na leo hii tumeletewa mpaka misahafu ya skrini kama hivi. Uislamu unazidi kuwa ni mwepesi leo hadi kesho. Nasallallahu an yuwafiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Tayib, anna tamassuka bihi la yunafi masalih al-umma fi ayi zamanin wa makanin. Uislamu umekuwa unafaa kila wakati na kila zama, na ukishikamana navyo haipingani na maslahi ya umma, kila zama na kila sehemu. Fadinu lislami yaamuru bikulli amalin salih, dini ya Uislamu unaamrisha kila lililokuwa jema na lililokuwa zuri. Wayanha an kulli amalin sayyi, Na unakemea na kukataza kila jambo lililokuwa baya. Ya'muru bikulli khuluqin fadil, Uislamu unaamrisha kila tabia iliyokuwa njema. Wa yanha an kulli khuluqin safil, na unakemea na kukataza kila tabia iliyokuwa duni na dhalili na chafu. Hadha huwa al-aslu, hii ndiyo asili ya pili katika dini ya Uislamu, maarifatu al-abidu din al-Islam, mja kujua dini ya Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyokuja kutaja dalili, tusikilize adhana alafu kisha tazitaja adila ambazo zimeelezea Uislamu kuwa ni dini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika dini ya Allah au dini ya haki mbele ya Allah ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yeyote anayechagua kisichokuwa Uislamu kuwa ndio dini yake, huyo hatokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akhira atakuwa ni katika wale waliopata hasara. Kwa hiyo dini iliyokuwa ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na ndiyo maana ili uoneshe kwamba sheria na dini ya Uislamu ni dini ya haki, angalia katika sheria zilizoko katika Uislamu. Zipo sheria ambazo huwezi kukuta kwenye Uyahudi wala huwezi ukazikuta kwenye Unasara, kwa sababu wao sheria zao zilikuwa hazijakamilika, wao sheria zao zilikuwa hazijatimia, na iliyokuja kukamilisha na kutimiza ni dini ya Uislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo hii alyawma akmaltu lakum, nimewakamilishia juu yenu dini yenu, wa akmaltu wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni nini? Ni dini. Ndiyo maana unakuta sheria zao zinakuwa sio sheria zetu, zao zilikuwa bado zinajengwa hatua kwa hatua, toka nabii wa kwanza mpaka hadi kufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio jengo likawa limefanya nini? Limekamilika la dini ya Uislamu. Na mitume waliopita walikuwa wanatumwa katika jamii husika aliyoko, ilikuwa haimuhusu jamii nyingine ambayo haiko nayo. Kama Musa alayhi salam katumwa kwa Bani Israeli tu, hakutumwa kwa watu wengine. Je, dunia hiyo kipindi hicho ndio watu walikuwa ni hao tu Bani Israeli? Hapana, walikuwa ni watu sehemu zote. Hata Ibrahim alayhi salam hakuwa, haimaanishi kwamba kipindi hicho walikuwa ni ukoo wake tu, walikuwepo watu duniani, lakini hakutumwa kwa watu wote duniani, alitumwa kwa wale watu peke yao, kwa Waarabu. Tuko pamoja? Nuhu alayhi salam, Musa alayhi salam, Isa alayhi salam, Saleh alitumwa kwa watu wa Ad peke yao. Tuko pamoja? Kwa hiyo hivyo ndivyo sheria zao zilivyokuwa. Ama Mtume Muhammad ursila ila nas kafa, ametumwa kwa watu wote, na Uislamu ukawa ni kwa watu wote, sheria zikawa zimetimia na zimekamilika, na hiyo ndiyo Allah akawa amefanya nini? Ameiridhia. Na sheria zingine kwa nini zipo zilizofutwa na zipo ambazo zikaendelea kuwepo? Ilikuwa ni mtihani kwa wale waliokuwepo. Allah aliwajaribu kwa sheria zile, alafu ikawa hakuwajaribu watu wengine kwa sheria hizo. Watu wa Musa walikuwa wamejaribiwa tauba zao kwa kujiua. Tuko pamoja? Lakini hiyo sheria haikuwepo kwenye sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukitaka tauba unarejea kwa Allah kwa kukiri na kujutia na kuepuka ile dhambi ambayo fanya nini umeifanya. Kwa hiyo hatujatahiniwa na ule mtihani waliokuwa wamepewa nani?
Banu Israeli, bali sisi tumetahiniwa na mtihani mwingine. Sheria iliyokuwepo kwa Bani Israeli sio sheria iliyokuwepo kwetu, bali ilikuwa kwa mtu aliyozini anafungiwa mpaka hadi afe. Mtu aliyozini kipindi hicho anafungiwa mpaka hadi afe. Sheria ya Mtume Muhammad, kama ni muhsan anapigwa mawe mpaka afe, na kama ghairu muhsan ananyukwa bakora ngapi? 100. Sheria yao haikuwa ni sheria yetu, kwa sababu wao walitahiniwa na ile sheria na Allah akatutahini na sisi kwenye hii sheria. Ndio hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukamilisha Uislamu kwa namna hiyo, na itabakia sheria hii mpaka hadi kusimama kiyama. Ilikuwa akifariki nabii anatumwa nabii mwingine, lakini sisi amefariki Mtume Muhammad, lakini sheria yake itabakia kuwa hai ila qiyami saa, kwa sababu utume umeshafanya nini? Umeshakamilika na umeshamalizika na ushakuwa ndio kikomo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuma manabii. Vitabu vyao vilikuwa havijatimia, kitabu chetu kimetimia. Tuko pamoja? Qur'ani imetimia na imefafanuliwa na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Uislamu ukawa ni wa watu wote, watu wote, ulimwengu mzima, kila zama na kila sehemu, na itaendelea kuwa ni sheria muujiza. Yani Qur'ani ni muujiza al-khalida uliokuwa ni wa milele. Haitofika mahala hii Qur'ani ikachalenjiwa. Hakuna aliyewahi na wala atakayewahi na wala atakayetokea, bali itabaki Qur'ani kuwa ni nini? Ni muujiza wa milele na daima haitoshindwa. Bal al-Qur'an ya'lu wala yu'la. Qur'ani itabaki kuwa iko juu wala haitofikwa. Mtu hawezi kuleta ufasaha uliozidi nini Qur'ani, bali kadiri zama zinavyosogea ule ufasaha waliokuwa nao Waarabu kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Allah awa challenge walete japo aya, walete japo sura, walete au mfano wake, hawakuweza na hatotokea tena, bali kadiri zama zinavyosogea ndivyo ufasaha unazidi kufanya nini? Kushuka chini, ufasaha wa Qur'ani unazidi kubaki kuwa huko juu. Na ndio maana leo hii hata yule ambaye ni Mwarabu hawezi kuijua Qur'ani kama hajasoma tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imezungumzwa katika lugha yake iliyokuwa katika uhalisia wake. Lugha inavyokuwa inaendelea, watu wanazidi kuwa hawaijui lugha, hawanazidi kuwa hawayajui maneno, na Qur'ani inabaki kuwa ni ngeni hata kwa wale Waarabu wenyewe ambao wamezaliwa katika nini? Katika Uarabu, sababu ni muujiza. Ingekuwa ni kitabu cha kawaida, kingekuwa kishakifu na ingekuwa kila mtu anakichezea anavyotaka. Lakini Qur'ani kwa sababu ni muujiza, hakuna ambaye ameweza kufanya mchezo huo kuanzia enzi kipindi hicho, wapo wanafasaha na mpaka leo hii, na hatatokea mpaka kitasimama nini? Kitasimama kiyama. Kwa hiyo Qur'ani ni dini iliyotimia, iliyokamilika, inayoenda sambamba na wanadamu kila zama na kila sehemu na kila eneo. Hutokuta sehemu jamii ikashindwa kabisa kuikubali nini? Kuikubali Qur'ani au kuiweza kuisoma nini? Qur'ani. Na ndio maana leo hii unaweza kukuta katika jamii ambao watu hawaitarajii kuwa katika maendeleo, mtu anafika mahala akawa ni bingwa kuisoma vizuri Qur'an na ametoka katika jamii ambayo iko pembeni kabisa mwa miji. Kwa nini? Qur'an imeletwa kwa watu wote, sio imeletwa kwa watu wa mjini pasipo watu wa vijijini. Leo hii mafasaha au makura mabingwa kabisa, ukianza kuelezewa asili yao sio Makuraishi. Kwa nini? Na wakati mtume alikuwa ni Mkuraishi. Haijatumwa Qur'ani kwa Makuraishi peke yake, imetumwa kwa watu wote, na ndio maana ikawa kila mmoja anaiweza, kila mmoja anaiweza na ni rahisi kwake. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeiepesisha hii Qur'ani watu kuisoma. Je, ni nani atakayeizingatia hii Qur'ani? Ni Muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyepesishiwa na Allah akasomeshwa, akamwambia inna qara'nahu fattabi Qur'an fa idha qara'nahu fattabi Qur'an, tutakapokusomesha la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya pupa ili angalau asipitwe na neno aweze kuliclaim na kulihifadhi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuliza, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi. Wewe usianze kutikisa ulimi wako, ufanye haraka ili uweze kumdiriki Jibrili akiwa anakusomesha na uweze kuhifadhi. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'an inna alaina bayana sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wala hautosahau. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya Allah kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.